Yes, it's 254. Nafikiri tunapelekana vizuri. Nafikiri tunapelekana vizuri. And jana nilizungumza kuhusu leo niko na mafua lakini kuongea nitaongea. Jana nilizungumza nikafikia pia kugusia swala la jihadi. Nikafikia pia kugusia swala la jihadi na nikataka pia watu wajue, sasa hivi bado kuna yale makundi ya kigaidi, na haya makundi sana sana Hey. Unajua kama hujui hujui, lakini kama unajua unajua. Haya makundi sana sana, ama lengo lake kubwa hapa Kenya ni kuangamiza Uislamu. Okay, nitazungumza kuhusu vijana, nitazungumza kuhusu serikali, nitazungumza kuhusu, lakini sana sana dini, kwa sababu dini ndiyo inayolengwa. Na hiki kitengo niliuliza swali na huwa bado nauliza swali. Nikiwa mdogo mwaka wa 1984 kulikuwa na watu wakiletwa, nilikuwa sijui wanatoka wapi, tulikuwa tukiwaona msituni katika msitu wa airport. Wakati huo pale airport palikuwa ni msitu. Nilikuwa sijui wanatoka wapi, tunaambiwa tu huko kuna majambazi, sijui msipite mahali fulani, sijui msipite mahali fulani, tukiwa watoto tunakanywa. Ndio nikaja nikagundua baadaye kwamba hawa watu walikuwa wakiletwa kimakusudi. Nikauliza swali, hawa watu walikuwa wanaletwa na nani na ni kwa sababu gani? Eh? Na ni kwa sababu gani? Lakini sasa hivi kadri vile ambavyo siku zinavyoendelea ndivyo ninavyozidi kuelewa, kwa sababu yale maswali bado yako ndani ya kichwa changu, na katika kila tukio ninapata zile dalili. Masheke walisema kwanza ukizungumza kitu uwe na dalili. Napata zile dalili. Okay, nataka kwanza kuzungumzia hiyo video niliyoiona. Nataka kuzungumzia hiyo video niliyoiona. Ilikuwa tu ni video fupi na ilikuwa inasema kwamba Waislamu tupiganeni jihadi, tujitolee kupigana jihadi. Wakataja vijana, yani at all their own point huwa wanataja vijana, sio viongozi, sio makundi ya kigaidi, sio waheshimiwa ambao hawana akili. All the point wanataja vijana, sio watu wa kutaka kusimamisha dini, wanataja vijana. Nyinyi wazee hamtaki kupigania jihadi kwa nini? Nyinyi wazee hamtaki kupigania jihadi kwa nini? Haya, okay, hiyo pia si shida, vijana watoke wakapiganie jihadi. Wakati wa Mtume, Mtume alikuwa akikusanya vijana, but wakati huo pia Mtume alikuwa ni kijana. Haya, tuendelee. Nataka kuzungumzia hii video leo, lakini mkaona taifa la kuja kukusanya watu na kuambia kapiganeni, the same mudomo the same mdomo ule ule unaotoka kwa Gachagua. Mkaona kabisa kabisa taifa ambalo halitendi haki duniani katika Uislamu ni Kenya. Mkaona tu kabisa kabisa, na taifa ambalo lina vijana wa kupigana jihadi ni Kenya. Yes, sisemi kwamba vijana wasitoke wakapigana jihadi, lakini mbona muone kuwa jihadi kuu ni kupigana peke yake? Kwa nini muone jihadi kuu ni kupigana peke yake? Yes, vijana nitawachamba upande wao na hawa nao pia ambao sijui ni kina nani. Kwanza tuanzie hapo, ile video ilikuwa inasema kwamba okay, maneno mengine yanatisha, maneno mengine yanatisha kuongea, but ninahitaji kuongea, ninahitaji kuongea kwa sababu unajua kuna mtu ashaona vijana wameathirika na mihadarati. Labda mimi naweza kuwa pia nakosea katika usemaji wangu, yeye anataka kuwanusuru wale vijana. Sasa utawanusuru kwa vita? Vita ndio kitu kinachonusuru mtu. Kwa sababu gani nasema hivi? Kila taifa liko na sheria. Kila taifa liwe ni la Kiislamu, liwe si la Kiislamu, liko na sheria. Ukiacha sheria, ndani ya lile taifa kuna haki ya kila mtu. Kuna haki ya kila mtu. Je, tumetumia hii haki yetu kutengeneza sheria? Halafu ndio tufike kule kwa kupigana? Kwa sababu tusipotumia haki yetu ya Kiislamu kutengeneza sheria, Sheria ya nchi itatumaliza. Unaweza kujipata wewe kijana ambaye unataka kutoka ukapigane jihadi, unaweza kujipata miaka 40 uko jela kwa sababu uliua mtu ukisema unapigana jihadi, na sheria ya kuua unafungwa maisha, ama sio hata kuua, umehatarisha hali ya usalama, unaenda unafungwa maisha miaka 40 uko ndani ya jela, na ile jihadi haijafika, kwa sababu ile jihadi iko na viegezo vyake, iko na dalili zake. Tuseme sasa hivi kila mtu amekaa anangojea kiama, kwa sababu zile dalili ni kama imebaki moja zilivyozungumzwa ndani ya Qur'ani. Ile dalili ni kama imebaki moja, na hii dalili moja iliyobakia hatujui itatuchukua miaka mingapi. Kulingana na dalili ambazo ziko ndani ya Qur'ani ni kwamba kitu kinaanzia miaka 40. Hata mvua itakuja kunyesha miaka 40, kutakuja ukame wa miaka 40. Sio kulala na kuamka, sio kulala na kuamka. Lakini kabla tufike kule, kwanza kuna zile dalili. Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani kwamba kutakuja njaa, halafu kutakuja mali, neema, halafu twendeni huko kwa mashehe tukafuatilie. Sasa hivi Wakenya tuko na njaa. Yaani mimi mtu akiniuliza nitasema tuko kwenye kile kipindi cha njaa. Sijui kama ndio hiki ambacho alikuzungumzia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ama kutakuja kipindi chengine. Lakini mimi sasa nikisema kama Mkenya, ninasema tuko kwenye kipindi cha njaa. Sasa hivi hata kijana akaambiwa kunauzwa kidole milioni 2, anaenda kwa sababu tu ya njaa. Lakini hii video inasema kwamba ndugu wetu wa Somali wameshainua bunduki. Hapo sasa kwa bunduki, it's my problem. Tukitaka kufuatilia zile dalili za kuwa Mwenyezi Mungu alisema kwamba ataleta neema kwa Waislamu, watu watakuwa wanatoa zaka. Nataka kuzungumzia pia leo jambo neno la zaka na sadaka, sijui kama nitazungumzia leo ama itakuwa topic ya kesho, lakini Mwenyezi Mungu aniweke ufahamu, kwa sababu nataka kuendeleza hii kidogo mpaka watu wafike point ya kuelewa. Nataka kuiendeleza. Unajua, nikiongea zile 10 minutes, kuna mtu labda atapata zile 10 minutes ambazo hajaelewa. Ndio kwa sababu nataka kuziendeleza mpaka nifike point ya kuelewa, mtu anaelewa. Okay. Sasa tukizungumzia hapo kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani alituambia kwamba kutakuja wakati wa neema mpaka utakuwa unatembea na zaka zako na sadaka huna wa kumpatia. Nataka niwaulize ndugu zetu wa Somali na ndugu zetu wa Hindi, nyinyi ndio mko na neema. Yaani vita vyangu sasa pia vinarudi hapo kwa upande wa Somali. Nyinyi muko na neema, nyinyi muko na mali, ama nyinyi ndio wale Waislamu waliotajwa na Mwenyezi Mungu. Sisi wengine ni wale wa kupigana jihadi. Ndio kwa sababu nikasema kuna vitu kwanza tunafaa tuvirekebisheni. Unajua, kila tukisimama tukisema, sana sana sisi wanawake tukiona kamera ama tukiona waheshimiwa, we are like, huku kwetu pwani vijana wanavuta bangi. Yes, vijana wanavuta bangi, unawanunulia? Vijana wanavuta bangi, unawanunulia? Msinifanye nichemke. Vijana wanavuta bangi, unawanunulia? Vijana wamekosa ile misingi, ndio maana wameendea bangi. So we need to brag from kutoka pale chini. Usimrukie tu kijana eti anavuta bangi, wakati bangi inalimwa inaletwa. Eh? Kijana analima bangi. Kuna any kijana wa pwani analima bangi ama analetewa? Tumefanya nini? Sisi Waislamu kazi yetu ni kuuziwa uoga, kazi yetu ni kuuzi, alafu kazi yetu nyingine ambayo tuko nayo ni kukaa na kungojea mtu atoke huko aje atupiganie, ni kukaa na kungojea mtu aende Saudi afanye kazi, uingie online, tap tap guys, changa changa guys. Yani mambo mengine yanachosha akili, mambo mengine yanachosha akili. Kwanza nilikuwa nataka pia kuzungumzia hili swala la vijana wa Kiislamu kukaa kwenye mitandao, tap tap guys, najenga msikiti, sijui nafanya nini. Kijana na nguvu zako, toka ukatafute, toka ukatafute, uje ujenge msikiti wako, uje uweke madirisha yako, eh? Na maustadhi wetu nao wakikaa ni kazi yao ni Mtume alisema, Mtume alisema, Mtume alisema uje kututishia maisha, ama Mtume alisema uje uamrishe, uje uamrishe. Hapa ndipo tunakuwa tofauti kubwa sisi wa pwani na Wasomali. Wenzetu wanaamrishana, sisi tunasema Mtume alisema, Mtume alisema, Mtume alisema, tuzingatie, tufate, ama Mtume alisema na sisi tuseme, ama na sisi tumekuwa mtume, eh? Tumeuziwa uoga, tumekuwa waoga sana